Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya miti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, na kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Mstari wa 10 tulisema tunaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujifunze kwa swali alilomuuliza Mungu Adamu. Bwana Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Hizi ni habari za nisingeni, habari za baba yetu wa kwanza katika maisha ya mwili huu, habari za Adamu na mke wake Hawa. Huyu alikuwa ni mwanadamu wa kwanza ambaye hakuzaliwa na mwanamke, bali yeye aliumbwa, na aliumbwa kutoka katika mavumbi ya udongo, akapuliziwa pumzi na Mungu, akawa nafsi hai. Baada ya uumbaji ule, inaonekana Adamu aliishi maisha kadhaa. Yanaweza kuwa ni maisha mengi au machache. Maandiko hayajaweka wazi Adamu aliishi miaka mingapi ya peke yake bila mwanadamu mwingine, ila vitu vingine vyote vilikuwepo. Maana Adamu mwanadamu alikuwa wa mwisho kuumbwa katika siku ya sita baada ya uumbaji, katika tangu ile mstari wa pili, mianga na kadhalika, mimea na wanyama. Kwa Adamu inaonekana aliishi kitambo, kuna muda ulipita. Naweza kuwa aliishi hata miaka 1000, maana maandiko yanasema siku moja kwa Mungu ni sawasawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawasawa na siku moja. Kwa inawezekana aliishi miaka 1000 au chini ya pale. Anaweza kuwa aliishi siku mbili au wiki, lakini aliishi siku kadhaa. Na kinachoshuhudia kwamba aliishi siku kadhaa ni Mungu alipata uzoefu, ali experience kwamba kuna kitu Adamu ana miss katika maisha yake. Ndio maana akasema si vema huyu mtu akae peke yake. Neno linatokana maanake amepata uzoefu kwa kumuona huyu mtu anavyoishi. Kwa hiyo Mungu akampa usingizi. Kwanza alimpa nafasi aone kama anaweza akapata msaidizi katika wanyama. Lakini jibu alilorudisha Adamu, hakuona mnyama wa kumsaidia. Ndivyo maandiko yanasema, hakuona wa kufanana naye. Basi Mungu akamfanyia usingizi Adamu, kwenye ubavu wake akatolewa mwanamke ambaye Adamu alimpa jina Eva ama Hawa. Ndiyo maisha yakaanza ya ndoa ya Adamu na Hawa. Bwana asifiwe. Lakini walipoendelea kuishi, inaonekana walikuwa dunia wakati huo, kwa kuna wakati wana mazungumzo na viumbe vingine katika mazingira yale. Inawezekana kabisa. Maana nimewahi kusikia ushuhuda, kuna mtoto aliwahi kupotea porini akalelewa na nyani. Ushasikia hizo habari? Alilelewa na nyani yule mtoto. Kwa hiyo akakuwa anajua lugha ya manyani. Kwa walivyompata yule mtoto anaongea kama manyani. Kwa hiyo inawezekana hata wakati ule walikuwa wanaongea na wanyama. Maandiko yanasema siku moja nyoka akakutana na Hawa. Bwana asifiwe. Akakutana na Hawa, wakawa wanaongea, eti Bwana Mungu ndivyo alivyowaambia ya kwamba msile matunda yote ya bustanini. Ilikuwa ni swali la mtego. Shetani alikuwa anajua jibu ni nini, ila kalipiga kona kama walimu wanavyotunga maswali ya mtego. Anauliza swali la jumla, lakini alikuwa amelenga ule mti waliokataliwa. Eti Bwana Mungu ndivyo alivyowaambia, msile matunda ya miti yote ya bustani. Alichotaka kumwambia shetani Hawa ni kwamba Mungu aliwazuia msile mti ule, lakini kamuuliza jumla ili kuipima akili ya mwanadamu ina msimamo kiasi gani. Kwa katika kujieleza, shetani akaona huyu mwepesi, naweza akaingilika, nikaingiza hoja yangu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke akamwambia, sivyo, ila mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko katikati. Mungu amesema huo ndio tusile. Shetani huyu nyoka akamwambia, oh, sivyo hivyo. Unajua Mungu anajua ya kwamba siku mkila mti ule mtafanana na yeye. Shetani analeta kosa la kwake alilofanya mbinguni. Maana maandiko yanasema kwenye Ezekiel alitaka kujiinua awe sawa na Mungu. Kwa hiyo anaingiza hoja hiyo kwa mwanadamu kwamba Mungu anajua siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafanana na yeye. Maanake anataka kumwambia Adamu, ingia kwenye kosa langu. Kiburi kile alichokuwa nacho shetani mbinguni akashushwa. Mnahitaji mfanane na Mungu, muwe kama Mungu. Mungu asiendelee kuwapa maagizo. Anajua mtapata maarifa, mtajua mema na mabaya. Kumbe moja ya kosa la shetani ni kujua mabaya, ndio maana alitolewa mbinguni. Maana mema sio shida, kujua mema sio shida, si ndio? Kujua mema sio shida, shida ni kujua mabaya. Kwa hiyo akamwambia Mungu anajua mtafanana naye, mtajua mema na mabaya. Maandiko yanasema huyu mwanamke akaona ya kwamba ule mti unafaa, tena unapendeza, tena unatamanisha kwa ujuzi na maarifa, unafaa kuliwa ili wawe sawa na Mungu, ili wajue mema na mabaya. Lakini kumbuka Mungu aliwaambia, utakapokula mti huu hakika mtakufa. Kwa hiyo maandiko yanasema Hawa akala ule mti na akampa mmewe, naye akala. Ndipo wakajitambua ya kwamba wako uchi. Wakaisikia sauti ya Mungu bustanini. Neno la Mungu nasema wakaenda kujificha. Kwanza maandiko yanasema walipojitambua wako uchi, wakajitengenezea majani ili kwa ajili ya kujistiri. Baadaye waliposikia sauti ya Mungu wakaenda kujificha. Ndipo kichwa cha somo kinatokea pale. Mungu wakati anamtafuta Adamu, anamuuliza, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Na ndilo somo ambalo Mungu mimi na wewe anatuuliza leo. Tuko wapi?
Adamu akamwambia, nimejificha maana nimetambua niko uchi. Anasema, nani kakwambia? Mungu akamwambia, nani kakwambia uko uchi? Je, umekula lile tunda nilokuzuia? Adamu akasema, ni huyu mwanamke. Lakini Mungu anataka kutuambia nini asubuhi ya leo mchana? Adamu anaulizwa yuko wapi? Yamkini swali hili mimi na wewe linatuhusu. Tuko wapi? Mungu anapotutafuta, maana ni kawaida ya Mungu kuwa na ushirika na wanadamu. Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na sisi. Anapotusearch katika maeneo ambayo mimi na wewe tunapaswa kukutana na Mungu, Mungu anakuona. Yamkini Mungu anauliza uko wapi? Na Mungu anasema na mtu, uko wapi? Adamu uko wapi? Mwanadamu uko wapi? Aliulizwa Adam, lakini alikuwa anaulizwa na Hawa yuko wapi? Maana ambapo angekuwepo mwanadamu na Hawa, Adamu na Hawa angekuwepo, angepatikana Adamu, angeuliza swali la pili, Hawa yuko wapi? Uko wapi? Emmanuel anatuuliza uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni, lakini kuna position, kuna makao ambayo mimi na wewe tunapaswa kuwepo kila siku mbele za Mungu, ili Mungu anapotokea. Maana Mungu ana kikao na wanadamu. Tulivyokusanyika hivi, Mungu yuko katikati yetu. Maandiko yanasema katika Mathayo 18:18, Mathayo 18:20, kwa kuwa wakutanikapo wawili ama watatu kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Uko wapi? Hilo ni swali la Mungu. Mungu anapokuja kwenye kusanyiko, unaweza ukawepo. Maandiko yanasema katika Zaburi, baraka ya Mungu, baraka ya Mungu, nafikiri ni Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hiyo sura ina mistari mitatu. Anasema ni kama mafuta, ni vema ndugu akikaa pamoja na kwa umoja. Ni kama mafuta yanayoshuka katika kichwa cha ndevuni mpaka kwenye upindo wa vazi. Watu wakikaa pamoja na kwa umoja, ni kama umande katika milima ya Hermon. Huko ndiko Mungu alikoziamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukakaa pamoja lakini tusiwe na umoja. Tunaweza tukakaa hivi lakini bado Mungu akaniuliza uko wapi? Upo wapi? Tumekusanyika kwa jina la Yesu na Yesu yuko katikati yetu. Yamkini hakuoni, anauliza uko wapi? Naweza kuwa hapa lakini uko nyumbani. Mungu hakuoni. Najua Mungu, maandiko yanasema katika Yohana 9 mstari wa 31. Yohana 9:31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, humsikia huyo. Unaweza kuwa hapa, kumbe Mungu amekupa kisogo, hakuoni, anaona giza. Uko wapi? Uovu unatuficha mbele za Mungu. Mungu anayafahamu maisha yako na ya kwangu. Wewe na Mungu mnafahamiana kama mnaonana au kuna giza. Ndio maana Mungu mchana leo anauliza uko wapi? Uko wapi? Pamoja na ukusanyika mchana leo kanisani, bado Mungu anakuuliza uko wapi? Maana wewe na Mungu mnafahamiana. Uko wapi? Uko wapi? Mungu anataka kikao na wanadamu. Mungu anasema katika Isaya 50 mstari wa pili. Isaya 50 mstari wa pili.
Anasema na nilipokuja, nilipoita, mbona hamkuitika? Uko wapi? Isaya 50 mstari wa 2. Maandiko yanasema, basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kuokoa? Kuna wakati Mungu anakuja. Katika Zaburi anasema Mungu hufanya hukumu katikati ya miungu. Zaburi ya 82:1. Mungu hukumu katikati ya miungu, maanake anapokuwepo anakuja kufanya mashauri. Sisi ni miungu. Hata Yesu alisema mimi na wewe ni miungu. Zaburi nafikiri ya 7 anasema mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke, hata umwangalie? Umemfanya punde mdogo kuliko Mungu, umemtawadha juu ya kazi zote za mikono yako, umevitia chini ya miguu yake vitu vyote. Mungu anatupa thamani yake, lakini anauliza mchana wa leo, uko wapi? Anasema nilipokuja mbona sikukuta mtu? Nilipoita mbona hakuna aliyenijibu? Unaweza ukajifikiria ni wakati gani Mungu anapokuja hakukuti. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Mungu ni wa kwenye makusanyiko. Uko wapi? Mungu anapokuja anakukuta wapi? Je, swali hili halikuhusu? Napokuja kwenye kusanyiko la mtaa, uko wapi? Anapokuja kwenye kusanyiko la idara kama wa baba hivi, uko wapi baba? Anapokuja kusanyiko la wanawake, Mungu anauliza uko wapi? Anasema nilipokuja, Zaburi ya 50, nilipokuja mbona sikukuta mtu? 52, mbona sikukuta mtu? Nilipoita mbona hamkujibu? Uko wapi? Adamu akasema nimejiona niko uchi nikajificha. Nini kimemfanya Adamu kuwa uchi? Ni ushauri mwingi wa duniani. Watu wengi leo wanamwacha Mungu kwa sababu ya ushauri mwingi wa duniani. Maneno na hekima na filosofi za watu zina nguvu kuliko neno la Mungu. Leo hii watu hawaoni thamani ya neno la Mungu, bali wanaona thamani ya mashauri ya watu wenye elimu na wenye hekima wa dunia hii. Lakini Mungu anasema hekima ya dunia hii kwa Mungu ni upumbavu, havikupeleki popote. Siri ya mafanikio ya kwangu na kwako yako kwa Mungu. Hata kama umesoma umalize shule zote, huwezi kupata maisha unayoyataka bila Mungu. Hilo lazima ulijue. Kuna watu wana maisha hawajagusa hata A, E, I, O, U kama wewe, lakini Mungu kawafanikisha, na ndio anaajiri wasomi. Kusoma sio jibu, sio kwamba napinga elimu, ila badili mtazamo wa mtu wa Mungu. Mungu kwanza, mengine afuatie. Uko wapi? Hata ukijihangaisha kwa namna gani, kama Mungu hajaamua ufanikiwe, utoboi. Mungu ndiye anayefanikisha. Jiulize swali, tangu umejihangaisha na kupunguza muda wako kwa Mungu, kama umeshaongeza hata thamani ya kitu unachokitaka? Hakuna. Na Mungu akiamua utadidimia na mahangaiko utakuwa nayo. Maandiko yanasema wanajitaabisha Bwana ndiye ailindaye nyumba na Bwana ndiye anayeijenga nyumba. Wanafanya kazi ya kuchosha na kujitaabisha wanaokesha. Mungu asipokulinda huwezi kujilinda. Hata ukiweka majoka mlangoni huwezi kujilinda, utaingiliwa tu. Uko wapi? Mungu anakutaka wewe. Ndio maana mchana wa leo anakuuliza uko wapi? Anakutaka ukusanyike na wenzio. Maandiko yanasema wala msiache kukusanyika kama hivyo desturi ya wengine. Wanapokuita kwenye mkesha, uko wapi? Maisha yetu wa Kristo ni ibada, ni maombi, ni kusoma neno, ni kukusanyika, ni kumtumikia Mungu. Ndio maisha ya Mkristo. Nje hapo Mungu anakuuliza uko wapi? Una siku ngapi hujasoma neno la Mungu na unajua kusoma na kuandika? Uko wapi? Una siku ngapi umeshiriki maombi na wenzio na unajua umuhimu wa maombi? Uko wapi? Tangu mwaka umeanza unaisha, umekesha mara ngapi? Unazo sababu kama Adamu. Adamu anasema naligundua niko uchi. Wewe unasema unakaa mbali. Nishakwambia kama una uwezo wa ratiba ya mambo yako kwenda unakokwenda na unafika na unarudi, Mungu ni zaidi anayekupa uzima. Mheshimu Mungu kama unavyoheshimu mambo yako, na zaidi ya hilo, hapo ndipo Mungu atakuona unamcha yeye. Zaidi hapo unamtania Mungu na mdharau. Ndio maana anakuuliza uko wapi? Mwanadamu, acha kiburi. Mungu anakuthamini, amekupa uhai, atauondoa. Uone kama utakwenda unakokwenda, atakulaza kitandani ili uione thamani ya Mungu kwanza. Mche Mungu, mheshimu kama unavyoheshimu matukio mengine. Uko radhi uache ibada uende kwenye matukio mengine, unamdharau Mungu. Uko wapi? Mungu anakuuliza uko wapi? Hata Adamu alikuwa na sababu, alisema ni mwanamke, nimegundua niko uchi. Sababu zetu si kitu, hata tukitengeneza majani ya kujistiri, hata tukitengeneza sababu za kuheshimika na wachungaji na viongozi wetu kanisani, swali la Mungu liko pale pale. Yeye ndiye ana uwezo wa kutengenezea nguo ya kukustiri. Yeye ndiye anaweza kufanyia njia ya kufanikiwa bila jasho. Maandiko yanasema katika mambo ya kitabu cha pili cha Nyakati mstari wa 15. Nataka kuonyesha tabu zingine unazipata kwa sababu umejiweka mbali na Mungu. Na Mungu anasema na wewe kila siku. Unaona kama ni maneno ya mhubiri. Iko siku Mungu atayadai ya unayoyasikia. Kaa mara ambako Mungu yupo, asije akakufadhaisha. Maandiko yanasema ulitumwa ujumbe na mtu anaitwa Asa. Asa, Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Uko wapi? 15 kuanzia mstari wa kwanza na ule wa pili. Ndipo roho na kuendelea. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikie e Asa na Yuda. EAGT Frelimo, mshirika unayenisikia hapa, sikia maneno ya Mungu. Anasema Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Sasa hapo chini mstari unaofuata wa pili na kuendelea, anaelezea scenario au tukio Au hasara ya Israeli, Yuda walipomwacha Mungu, Mungu alifanya nini? Labda ndiyo yanayokukuta. Anasema mstari wa pili, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Manake hawana kuhani afundishaye, manake hawana ibada. Hawana torati, manake hawasomi neno, hawana wakati na Mungu. Hawa watu siku nyingi kama ulivyo wewe, nini kinafanyika? Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu ya wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Unavyozidi kukaa mbali na Mungu, Mungu anaenda kukufadhaisha kwa shida zote. Hilo ni neno la Mungu, lishike na likae kwenye ufahamu wako. Unapokuwa mbali na Mungu, maandiko yanasema kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mpingeni shetani, karibieni Mungu naye atawakaribia. Maana bila kumkaribia Mungu, Mungu anakwenda mbali na wewe. Na maandiko yanasema kwenye Zaburi, Mungu alipoondoka au Mungu alipotokea, maadui zake waliyeyuka kama nta, waliteketea kama moto wa miiba. Maanake unapomkaribia Mungu, Mungu anakukaribia. Maadui waliokuzunguka, magonjwa, shida, tabu, mahangaiko ya kila aina, kutokufanikiwa kuna kimbia, kwa sababu Mungu amekukaribia. Unapokuwa mbali na Mungu, Mungu anakwenda mbali na wewe. Maanake mahangaiko yote yanakusogelea. Ndivyo wanadamu tunafanya kinyume. Hatumuoni Mungu kwenye maisha yetu. Kwa nini? Tunaikosea formula. Ili maadui wakimbie ni sisi kumkaribia Mungu, na ili maadui waje ni sisi kumwacha Mungu. Angalia ibada zako, zinamkaribisha Mungu au zinampeleka Mungu mbali? Uko wapi? Maneno haya ni mara ya kwanza kuyasikia au unafanya jeuri? Mungu atakufadhaisha. Na kwa mwenendo wa siku ukiona mambo yanaporomoka, Mungu analitimiza neno lake. Maana anauliza uko wapi? Yeye ndiye atakushonea vazi la kukustiri, sio majani uliojifunga, sio ushauri unaopewa. Hawa alipewa ushauri wa mafanikio, kumbe ni ushauri wa kumdidimiza. Nimesema leo dunia imejaa ushauri, ni kama una busara, lakini ushauri wowote unaokupeleka mbali na Mungu ukimbie na ukatae, hasa wewe uliookoka. Ushauri wowote unaokuweka mbali na Mungu ukatae. Ndio, weka mazingira ya kuwa karibu na Mungu, maana ukimkaribia Mungu maadui wanakimbia. Ndiyo, magonjwa, amani, utulivu unakuwepo, lakini Mungu akiwa mbali, vurugu zinakuwepo kwenye maisha ya mtu. Pima maisha yako, yatafanyie tathmini. Tangu umekwenda mbali na Mungu ukaingia kwenye mahangaiko na mishughuliko. Tena maandiko yanasema siku za mwisho angalieni. Injili ya siku za mwisho, Mungu anasema angalieni mioyo yenu. Luka 21. Mioyo imelemewa, umelemewa, moyo umelemewa. Luka 21:34 na 36 anasema, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
Mioyo imelemewa. Sehemu nyingine anasema imelemewa na anasa. Dunia leo imejaa anasa. Dunia leo imejaa elimu ya mahangaiko. Umefundishwa juzi juzi kutafuta utajiri. Utajiri hauji bila kazi. Lakini kazi nje na Mungu haupati utajiri. Ili utajirike lazima uwe na Mungu. Na uwe na Mungu lazima uwe mtu wa ibada. Utafanya kazi kidogo kwa mafanikio makubwa. Ndio. Nakumbuka wakati nasoma chuo kikuu, nilikuwa nahakikisha na muda na Mungu. Kwa nilikuwa nasoma kidogo na muda na Mungu ninayo. Nihakikisha ibada zote nahudhuria. Kwa nilikuwa sina pressure ya kusoma. Na Mungu alinifanikisha. Ukiiga hakikisha unashikana na Mungu vizuri, la sivyo utafeli. Jua Mungu unayemtumikia. Lakini ni kweli kama maandiko yanavyosema, Mungu ndiye atufanikishaye. Anasema utamkumbuka Mungu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, maana yake ufahamu. Maandiko yanasema mkabidhi Bwana kazi zako naye atafanya. Wewe kazi zako unaenda nazo mwenyewe. Ndio maana unapata hasara. Hata sasa bidhaa zako karibia zina expire. Na ukiuza zime expire unatenda dhambi. Uko wapi? Uko wapi? Maandiko yanasema angalieni mioyo yenu siku hizi za mwisho. Hatujasoma hiyo Luka. Tumeshasoma, si ndio? Luka 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia kama kwa ghafla. Ikawajia kwa namna gani? Ghafla. Yesu atakupa taarifa. Maandiko yanasema wale wanaomcha Mungu, wale wanaomtafuta Bwana, siku ile haitawakuta kwa ghafla. Umeshasoma hayo maandiko. Watapata taarifa. Wewe usioonekana kwenye ibada, kwenye mikesha, huna muda wa kusoma neno, huna maombi, upo upo tu, mshirika wa Jumapili. Geuka, siku itakupata kwa ghafla. Uko wapi? Umelemewa kwa sababu ya ushauri. Ushauri wa dunia leo ni mambo ya ujasiriamali na kadhalika. Ni sawa, lazima ufanye kazi. Hata baba wameimba, mwanaume sio nini, sio nini, ni majukumu. Lakini majukumu bila Mungu sifuri, hayafai. Lazima majukumu yawe na Mungu. Fanya majukumu, tafuta Mungu. Nakumbuka mwanzo wa wokovu wangu, Mungu alinisaidia, aliniwekea msingi mzuri. Nilikuwa nafanya biashara ya minadani. Nilikuwa nahakikisha na kwenda mnadani na baiskeli. Mungu katutoa mbali. Haleluya. Kama Jumatano fanya biashara mpaka saa 8, saa 9. Najua mwendo wa kutoka hapa kama ni saa 1, tahakikisha kwamba nimepata muda wa kwenda kujiandaa kwenda ibadani. Nafunga biashara, kama wateja wanakuja nafunga biashara. Na nilikuwa sipati hasara. Ulikuwa unalala njaa? Nilikuwa nakula. Mke wangu namuuliza. Tulikuwa tunamheshimu Mungu. Kuna watu hawamjui mke wangu, asimame. Amepiga lemba leo. Simama. Simama. Huyu anaitwa Agnes. Agnes. Nafunga biashara hata kama wateja wanakuja, na wahi ibadani. Maisha yaliendelea. Tumetoka mavumbini, leo tunaketi na wakuu. Ndivyo ilivyo. Uko wapi? Na kueleza siri za kufanikiwa. Umefundishwa utajiri auji Kwa mwendo unaoenda hupati utajiri ng'o. Kama huambatani na Mungu utausikia, utauimba hauji. Tafuta Mungu kwenye kazi zako, mkabidhi Bwana kazi zako, naye atafanya. Tunamuona Mungu kwenye kazi zetu kwa sababu tunamheshimu Mungu na wakati wake. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Ushauri ni mwingi duniani. Ni kweli tunashauriwa kuwa wajasiriamali, kufanya kazi na kadhalika, lakini ushauri unaokuweka mbali na Mungu ukatae. Muulize Mungu ufanye kitu gani ambacho kitakuweka karibu na Mungu. Kuna watu wameingia kwenye ujasiriamali. Alinifundisha mchungaji wangu mmoja, imefikia hatua anataka kila mwenye kazi amjulishe mchungaji anafanya kazi gani. Kuna kazi zingine watu zimewaangusha dhambini. Unatembeza maembe, kuna watu wameanguka wakiwa wanauza maembe, ndizi, karanga, wamekula mweleka chini, na walikuwa waimbaji wazuri. Mshirikishe mchungaji kazi unaofanya, atakuelekeza uifanyeje. Mhudumu wa guest bar, mshirikishe mchungaji, uko mahala sahihi? Bwana asifiwe. Uko wapi? Ni swali la Mungu. Pima ushauri unaopewa. Hawa hakupima ushauri aliyopewa. Si kila ushauri unafaa, hata kama unaonekana ni mzuri. Pima ushauri, shirikisha watumishi wa Mungu ili uwe salama, maana tuko nyakati za mwisho. Wengi wamelemewa na shauri za leo, wengi wamelemewa na misemo ya leo juu ya utafutaji na ujasiriamali, lakini imewaweka mbali na Mungu. Kazi zako mshirikishe Mungu, zitakuwa salama kabisa. Pata muda wa kutosha na Mungu. Siri ya mafanikio ni kuwa karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Usilemewe na anasa. Anaposema kulemewa anamaanisha nini? Unaingiwa na wazo hata alikupi nafasi ya kufikiri upande wa pili. Kuna watu hapa wakisikia habari ya sherehe aachi hata moja. Kila sherehe upo, zingine acha, njoo kanisani. Hata kama umechanga, waambie leo sitakuja, naenda kwenye mkesha, lakini nimewachangia, mtanitumia picha kwenye selfie zenu. Ni kwa ajili ya kwako, usalama wako. Lakini kuna watu wamelemewa, akisikia sherehe hata imuhusu, yupo. Kuna watu wana mizigo, wamelemewa na anasa na shughuli za dunia hii, hawezi kufanya maamuzi. Umelemewa na jirani, atakalolisema jirani unalifuata, huna maamuzi. Leo upate maamuzi kwa jina la Yesu. Ni kwa ajili ya faida yako, maana Mungu hakuoni uko wapi. Mungu hakuoni, maana umelemewa. Yesu asije kwa ghafla akakuacha. Maana mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Angalia usilemewe. Yesu anakutaka leo. Uko wapi? Uko wapi? Amua kumtafuta Mungu. Amua kurudi. Yesu anarudi. Hizi ni nyakati za unyakuo. Hakikisha Yesu anapokutafuta unapatikana. Acha kuwa busy kupita kiasi, muda unao. Wewe jipime katika muda ambao unasema sina muda na Mungu wa kukesha. Mungu akileta dharura usiku huo hautakesha. Akitaka utoke ulipo uende pointi nyingine, hutaenda. Kama utaweza, ujue una muda. Hujampa Mungu nafasi, umemdharau. Siku akikudharau, maandiko yanasema ataucheka msiba wako.
Wapi? Yesu anarudi, wewe uko wapi? Yesu anarudi, wewe uko wapi? Unampa Mungu muda kiasi gani? Ratiba yako, Mungu ana nafasi kiasi gani? Tangu asubuhi mpaka jioni, Mungu ana nafasi kiasi gani? Katika ratiba za kanisa za wiki, umejipanga vipi kwa ajili ya Mungu? Na tunamaliza mwaka, dhamiria kuanza upya tunapoingia 2025. Mungu akupate. Mungu anapokuja akukute. Anasema nilipokuja sikukuta mtu, nilipouliza hakuna aliyejibu. Wenzetu walifadhaishwa kwa tabu za kila namna, lakini si Mungu anatuvumilia. Biblia inasema anavumilia kwetu, maana hataki mtu yoyote apotee. Tuchukue kuhurumiwa na Mungu na kuvumiliwa na Mungu kuwa ni fursa ya kumrudia Mungu leo. Umekwenda mbali na Mungu, sasa rudi.